Kwa aliyoyafanya Dube, anayoyafanya Dube na kuomba Dube uje nyumbani kwangu.
Dube
Mke wangu ni mweusi, nampa kidonge cha kuwa mweupe na anakimeza na mnunulia vipodozi ajikilimu au mweupe ili Dube asimkatae. Na hapa alipo kwanza leo simtumii ili kwanza pawe nani sishaelewa sasa kuongea Kiswahili awe mbichi kule.
washaelewa.
Shaelewa. Ili Dube amtumie mwezi mzima bure na hawezi kukataa kwa kwani hamri yangu mimi. Sisi kwanza tunafurahi wana Yanga kwa kuwa hapa kati tumeblock kidogo. Pia tunachokishukuru wana Yanga, japo leo tumefunga magoli 4, 3, 4. Sisi tunachokifurahia sana ni namba 9.
Namba 9.
Hiyo ndio inatupa furaha sana namba 9. Dube, wana Yanga wote Tanzania mnavyotuona wote Tanzania. Kila wana Yanga tumepiga magoti, wengine tulikuwa chooni, wengine kwenye madaradara. Tumepiga magoti, mimi nimepiga magoti nikiwa toilet. Na muomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ila amtoe Dube uchawi. Dube amuongoze. Sasa hivi Dube kufunga mechi 3 mfululizo sio kitu cha kawaida, sio kabahatisha.
Dube
Dube yule ni mviziaji, ni mshambuliaji afu ni mviziaji. Sasa tumeitengeneza hii namba. Kaka, ndugu mwandishi wa habari, hii namba tulioitengeneza sasa sio moto tena wa diesel, hii ni petroli, gesi. Hii ni mafuta ya kuendesha ndege. Huyu mtu anatisha. Sasa ndo tumemaliza. Tulirogwa sana, wametupulizia. Unajua wametupuliza sana, wameturogea chooni kule wakiwa uchi wa mnyama.
Acha.
Simba wao wanarogaroga, wameturoga wakiwa uchi wa mnyama, wameturogea chooni, wametupuliza, tukaja tukagundua kwamba complex tutoke. Tukaja tukamia pale. Sasa hivi kinachokuja kufuata ni Yanga kuwa bingwa. Sisi tunataka kusikiliza Yanga bingwa. Ndio maana kuna
Sasa una kagari ka Yanga anaweza kawa bingwa.
dalili ya mvua ni mawingu. Subiri kama ni dalili ya mwanamke mzuri ni weupe. Dalili ya mwanamke mzuri ni kuwa mdogo afu vichuchwa havijalala. Sasa Yanga ni dalili ya wachezaji konki. Wewe unavyoona ukuta wa mama, unauonaje ule ukuta wa mama?
Hatari.
Ule ukuta Baka na Jobu, ukuta sasa hivi unaenda kunafunga. Ule ukuta hata mama mwenyewe rais wetu Samia Suluhu analinga nao anatamba nao. Ukuta wa taifa. Huu ukuta ni hatari huko Yanga. Sasa dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mwanamke mzuri ni nini? Miziwe ikishalala hamna chochote. Ndio Simba ndio miziwe imelala. Chuchwe sasa hivi Yanga raha sana. Yaani Yanga imekuwa asali namba 1. Yaani Yanga na uhakika tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa, uhakika huu ni nao.
Watu wanamshindanisha Dube na Ateba.
Kwa kuwashinda, nisikilize vizuri.
Magoli.
Ateba na magoli 5. Alafu Dube na magoli 4 mpaka sasa. Lakini kumbuka mzunguko wa pili ni bado. Na uchezaji wa Ateba na Dube ni tofauti. Wote ni namba ile ile. Lakini Ateba kama Ateba, yeye anatumia nguvu na anataka kuforce kama Kibu Denis. Huyu Dube ni mviziaji. Yaani Dube ni fisi. Ushikuona fisi anavyoinda?
Tuambie sasa.
Fisi yani uko hapa yeye anakudonyoa bila kujua. Yaani Dube tu anavizia, yani anakuvizia mpaka unakuta, ndio maana unakutaga offside, yule anavizia, yule ni George Mpole yule. Ile ni namba ambayo haijawahi kutokea. Yaani anakuvizia na kuweka. Yaani unaweza ukashangaa ukafikaje kwenye goli. Sasa Dube mpaka unamuona huyu anakuja na kuja, si wanaona mabeki kabisa. Huyu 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 huyu. Lakini mabeki wenyewe washangaa, huyu kafikaje hapa? Kafikaje hapa? Afa anakuchekea tu kidogo, ndio mimi Dube.
Muuaji wa kutabasamu.
Anatabasamu. Unajua yule ndugu yake ni nani? Ndugu yake ni JK Kikwete. Yaani wale ni ndugu kabisa. So naona kabisa anamfanana Kikwete. Yaani wale wana undugu kabisa, sijajua ni mtoto wa JK Kikwete ka si ni so naona kabisa Kikwete mzee wa kutabasamu na Dube ni mzee wa tabasamu. Ni wale wale tu, ni watu wa michezo wale. Dube anatufurahisha sana. Ndugu mwandishi wa habari, mimi binafsi mke wangu Mama Rabiat nilimuoa kwa milioni 5. Nampenda mke wangu. Nikikukuta naye naweza hata nikakuroga. Lakini kwa aliyoyafanya Dube, mke wangu nataka nimpe miezi 3 amtumie bure. Yani narudia tena, nampenda Mama Rabiat. Mama Rabiat wangu nampenda. Nimemtolea mahali milioni 5, nampenda vibaya. Mayele kafanya mazuri sijawahi kumpa. Aziz Ki kafanya mazuri sijawahi kumpa, lakini kwa aliyoyafanya Dube, anayoyafanya Dube, na kuomba Dube uje nyumbani kwangu.
Dube.
Mke wangu ni mweusi, nampa kidonge cha kuwa mweupe na anakimeza na mnunulia vipodozi ajikilimu au mweupe ili Dube asimkatae. Na hapa alipo kwanza leo simtumii ili kwanza Pawe nani, sishaelewa sasa kuongea Kiswahili, awe mbichi kule.
Washaelewa.
Shaelewa. Ili Dube amtumie mwezi mzima bure na hawezi kukataa kwa kwani hamri yangu mimi. Dube kafanya mazuri. Sasa Dube hana shida na hela. Ili ajue kwamba tunampenda Dube. Narudieni tena, wana Yanga wote mnaonisikiliza kwenye vyombo vya habari, Dube sio tumsifie tu wanaume, tunamsifia tu, tumpe mpaka wake zetu akamue. Dube, narudia tena, Dube tumpe mpaka wake zetu akamue. Sio tunamsifia sifia Dube. Nawaambieni wana Yanga wanaume wenye mwali, mna watoto wenu, mna wake zenu. Dube ili ajue tunampenda. Kila mwana Yanga mkamate mke wake mkono, amlete Jangwani, aseme Dube yuko wapi, ampe hata siku mbili mbili akae naye.
Hiyo.
Hey, sasa hii tunamsifia. Mimi mwenyewe Mama Rabiat nimemwambia jikrimu weusi utoke. Nampelekea Dube miezi hizi mitatu, na Dube mke nitakuwa namgharamia mimi, kila kitu ni mimi. Yaani Dube yeye ni kwenda tu kuenjoy kwa jinsi Dube anavyofurahisha wana Yanga.
Umeona Baka kashinda.
Yaani ukiongelea striker Baka, huyu Baka, huyu Baka sasa atabaka kila timu. Yaani kila timu anaibaka.
Baka.
Baka ukuta wa mama. Umeona kambaka leo majerajera kambaka goli ngapi? Na hapa alikuwa amewekwa Eda. Kawekwa Eda mechi ngapi? Tatu. Leo kafunguliwa, kapiga goli ngapi? Yaani ana hasira. Ni mwanaume peke yake Baka aliyotoka Zanzibar na mguu na kanyaga maji kwa dua ya Mungu. Yule Baka mkimwangalia vizuri Baka kwenye kipande kimoja chake cha kalio, Mungu alivyomuumba amempiga muhuri. Puh! Nendeni ukaichezee Yanga. Na Baka ana muhuri wa Mungu kwenye kipande cha kalio.
Baka.
Nakwambia Baka hapa kwenye kipande cha kalio ana muhuri wa Mungu. Puh! Huu muhuri wa nini? Huu ni muhuri wako. Nendeni ukaichezee Yanga. Ndio maana mama ule ukuta analinga nao. Mama analinga. Mheshimiwa Rais anawaambieni maana ni vitimu vyote vya Afrika, mimi na ukuta wangu wewe, au ampenyi pale Baka mtoto wa Kizanzibari, pembeni kuna Jobu. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaishanuilia kwenye moyo wake, sitastaafu bila kuleta kombe la AFCON au timu zangu mbili bila kuleta kombe la klabu bingwa au shirikishi. Lakini mama mwenyewe anaamini Yanga italeta kombe la klabu. Mama yeye hana timu, lakini anaangalia yeye mwenyewe sana macho. Mama anatamba sana na anapiga kifua. Mimi nina ukuta mmoja wa Baka na anatamba nao. Utatuambia nini?
Lakini mwenzenu pia akajipata jana akampiga mtu 5.
Nani? Simba ni kweli kamfunga Kagera, kapata matokeo mazuri kwake, lakini mwaka huu nani Kagera kabroku. Yaani wachezaji wa Kagera wote ni Kandondo Cup. Huyu striker ambao ukuta ambao anauchezea Kagera ni ndugu yangu mimi Muhaya yule anaitwa Rwechu. Yule anaumwa typhoid. Kwanza akasharibika mpaka makoo. Yule sasa kumzuia nani Ateba. Yule hata wewe ukienda unamfunga. Hamna kitu yani Kagera sasa hivi yani ni kubwa jina, lakini wachezaji hamna kitu. Wangekutana na majerajera wangekoma. Sasa unafikiri Simba kuna timu pale? Wewe unavyomuona Ateba ni mzuri. Kibu Denis unajua kinachomsumbua mpaka sasa hivi.
Nini hiyo?
Kabla sijamuongelea Kibu Denis, Shabalala, na waambieni washabiki wa Simba, Shabalala hataki kuongea ukweli, mtamnyima kibarua. Muangalieni vizuri kila kitu sana kama tatumbo. Shabalala vidonda vya tumbo vinamsumbua mwaka wa 10. Vinamsumbua mpaka leo. Mchezaji yule mbovu eti wanamtegemea apelekee shirikishi. Kibu Denis unajua anaumwa nini? Kibu Denis anasumbuliwa na ugonjwa wa ngiri.
Anaumwa nini?
Huyu kila siku zinamkamata na ndondoko, naona anatetemea. Yule ni mbovu, ni bora wamtoe, ni bora hata wangemwacha Saido Ntibazonkiza kuliko kumsajili Ateba. Yani kabisa wameblock kabisa. Bora hata wangemwacha Saido, alikuwa anapambana. Sasa Ateba kuna nini pale? Fadi gani?
Ateba akawa mtu baada ya kuombewa naye pia.
Hajaombewa Ateba yule. Ana madudu wala ana manuni. Yule ni mbovu. Ateba kwanza akimwangalia vizuri, mguu mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu. Nakwambia Ateba ni mbovu, ili ujue ni mbovu. Mara ya kwanza alimfunga Alila goli la bahati mbaya, akaja akafunga lile la bahati mbaya. Sasa hivi ana nini? Ana nini? Mtu anaongoza pale kidogo ni Awa. Awa anaweza akatamba. Ateba na goli ngapi? La penalty na ile goli. Ndugu mwandishi wa habari, Simba mbovu, Simba ni jina kubwa. Simba ni kama Mr Nice, jina kubwa, lakini anayoyafanya ni mabovu. Washabiki wa Simba, Simba ni mbovu. Msidanganyikane na maneno mazuri ya Mediali, maneno mazuri uongo. Simba ni mbovu, sio leo wala sio kesho. Ndugu, yani wakiwekeza roho zao wanakufa. Ni bora washabiki wa Simba wote wanawake mashangingi wanaoipenda Simba, ni bora wakasikilize taarabu ya nani, taarabu ya nini ya Isha Mashauzi, wao wanasikiliza wafurahishe, sio Simba. Unajua inaimbwaje? Ushawahi kusikia Isha Mashauzi anavyoimba?
Anaimbaje?
Namshukuru mama kwa mapenzi au ile ya lele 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 tili tili kinachofanya napiga kelele. Na ni bora wakashikize Isha Mashauzi. Si washabiki wa Simba mishangingi inayopenda nani?
Kina nani?
Inaopesoa wanaume mishangingi. So unajua kila mchezaji, kila mshabiki wa mpira ana nyimbo zake anazozipenda. Ni bora wakasikize nyimbo zao. Isha Mashauzi, Khadija Kopa, lakini Simba ni mbovu. Wallahi wa billahi Simba anazidi pointi moja kwenye ligi.
Umeona.
Wallahi wa billahi Simba atafungwa na mechi zingine zote atafunga.
Unaona kaka gani?
Uhakika ninao, nina jicho la tatu.
Na
Big Star anapigwa Simba. Tabora United ananipiga goli 3 KMC. Nani hapo? Anapigwa. Alafu Simba anakuja kufungwa na mimi tena mzunguko wa pili. Anashuka. Alafu Yanga timu zote kwenye ligi mimi zote nafunga.
Sasa akiwapiga yeye.
Simba hana uwezo kunifunga, nimefufuka mimi ni Konki Master. Simba hana uwezo wa kunifunga Yanga mpaka kiama, so leo wala so kesho.
Sasa akiwafunga wewe una idea ya kutoa kama akiwafunga.
Na kuambia Simba mpaka aje anifunge mimi. Jinsi tulivyochungulia kitoto changu Rabiat kina miaka 5 mpaka kifikishe miaka 65. Wewe umekufa, mimi si njaze.